Mayi ingino ungubunjuna mwenyekiti Bosco ukubombi mbombo baba nalwiba ahe mayi baba wana Shaibu. Kuna mama ametupa mtoto wewe, kuna mama ametupa mtoto wewe, ataku mwana yo, ataku mwana wewe, kijiji cha Ivwanga wewe, kijiji cha Ivwanga wewe, kitongoji cha Mabatini wewe, kitongoji cha Mabatini wewe, wananchi we walimkuta mtoto we, walimkuta mtoto we kwenye nyumba ya Msyali hawe, kwenye nyumba ya Msyali hawe. Oh, we. Oh, we. Wananchi walikusanyika we, wananchi walikusanyika we, wakasema tumpigie mwenyekiti, mwenyekiti we, wakasema tumpigie mwenyekiti, mwenyekiti we. Abishi Banda mjumbe wa mwenyekiti, basi akampigia simu mwenyekiti akamwambia tumemkuta mtoto ametelekezwa kwenye nyumba ya Clever Msyaliha. We baba we. Basi mwenyekiti akafika pale, alikuta umati wa watu we, na ilikuwa saa 2 usiku we. Kwa huzuni wakampa mkasa mzima, kwa huzuni wakampa mkasa mzima mwenyekiti Bosco we, wakamwambia mwenyekiti, tumemkuta mtoto, tumemkuta mtoto kwenye nyumba ya Msyali hawe. Maiwe, mwenyekiti aliumia sana we, mwenyekiti alisikitika wewe, akawauliza wananchi wake, akawauliza wananchi wake, hakuna mama wewe, kutalu mama wewe aliyekuwa na mtoto we, aliyekuwa na mtoto we kwenye kitongoji cha Mabatini hiki, huenda ndo anaweza kama ametelekeza huyu mtoto wewe. Wananchi wakamwambia mwenyekiti, wananchi wakamwambia mwenyekiti, kutalu mama na umo wewe, kutalu mama na umo mwenyekiti, hakuna mama wewe mwenye mtoto mchanga we, mchanga we. Basi mwenyekiti alichokifanya we, basi mwenyekiti alichokifanya we, akapiga simu kituo cha polisi we, akapiga simu kituo cha polisi we, akawambia polisi we, polisi we, kwenye kitongoji changu wewe, wananchi wangu wewe, wamemkuta mtoto mchanga, wamemkuta mtoto mchanga we. Basi polisi we, wakamwambia mlete mtoto we, wakamwambia mlete mtoto. Walipompeleka mtoto we, wakapewa PS3, wakapewa PS3. Baada ya hapo wewe, wakampeleka mtoto zahanati we, wakampeleka mtoto zahanati ya Mlo, wakampima afya wewe, wakampima afya mai umwani afya ilikiza we, kabisa mtoto afya iko vizuri wewe, wakaruhusiwa warudi naye nyumbani, wakaruhusiwa warudi naye nyumbani we, akarara kwa mjumbe wewe, akarara kwa mjumbe wewe. Asubuhi wakarudi tena polisi, asubuhi wakarudi tena polisi ili kuchukuliwa maelezo wewe. Baada ya hapo polisi wewe wakasema waende ustawi wa jamii, wakasema waende ustawi wa jamii zahanati Mlo, kaenda wewe, wakaandikisha wewe, wakaandikisha wewe, wakaruhusiwa mtoto wampeleke we, wakaruhusiwa mtoto wampeleke we.
Kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, kwenye kituo cha kulelea watoto yatima Mbozi Mission we. Yeye mwenyekiti na wajumbe wake walipofika pale wewe, walipofika pale wewe, wiwi, maana mtoto alikuwa hana jina we, hana jina we, maana mtoto alikuwa hana jina we, wakashauri apewe jina, wakashauri apewe jina la mwenyekiti Bosco we. Oh, we. Bosco, jina la katikati we, jina la katikati we, akapewa jina la Clever, akapewa jina la Clever. Wiwi, Bobombi mbombo wewe, mmefanya kazi wewe, mwenyekiti akaambiwa we, mwenyekiti akaambiwa we, mtoto atakuwa chini ya uangalizi wako wewe, mtoto atakuwa chini ya uangalizi wako, ulete na pasipoti zako hapa we, ulete na pasipoti zako hapa we. Mwenyekiti akasema sawa wewe, mwenyekiti akasema sawa we. Basi baada ya kumaliza wewe, wakaruhusiwa kuondoka wewe, wakaruhusiwa kuondoka wewe. Mwenyekiti Bosco wewe, mwenyekiti Bosco wewe, anawashukuru watu wote wewe walioweza kumsaidia katika jambo hili. Oh, wewe, mkuu wa kituo polisi wewe, afisa ustawi jamii wewe, asante sana, na Clever Msiali hawe, na wananchi wangu wewe, asante sana, sina cha kuwalipa mimi wewe, mimi Bosco sina cha kuwalipa wewe, Mungu atawalipa wewe, Mungu atawalipa wewe. Bosco boko wananchi bakuti wasalipa nkhani Bosco, wasalipa nkhani baba, umoya wazumbi wema baba, uBosco mwenyekiti abombi mbombu baba, ne mwana vuri mbozi nene paka nemba nayitiza mayi ingino nguwunjuna. Bosco we mwenyekiti, uishi maisha marefu baba, iwe kukusumba bana mama palipo puli kumbuha uliti nkasumba kabashoni kukukumbuha rwenabamo balipo bebatena umwana naumo akuti umwana inga mwaga kwi ikubukutaga umwana ahe iwe bantanda bamwenyi bakutaga iswaswi ikutaga abana wena umwoyo mubi.